Pale mwalimu, Kifo cha Suluhu.
Mm. Naam. Nitazidi kuwanyonya wanaume. Nitazidi kuwanyonya wanaume maadamu wanaume wangu wananitegemea katika kila kitu. Kauli hiyo ni nzito sana. Tutaanzia pale.
Nitazidi kuwanyonya wanaume kwa sababu maadamu
Nitazidi kuwanyonya wanaume almradi maadamu wanaume wangu wananitegemea katika maisha ikiwemo karo na kila kitu. Tunaanza hadithi Kifo cha Suluhu kwa kuwapata wahusika wawili wakuu. Mhusika mmoja anaitwa Abigail, mwingine anaitwa Natasha. Kauli hii ambayo nimesema ama nimerejelea ni kauli ya mhusika anaitwa Abigail. Abigail wanaishi pamoja na mhusika fulani anaitwa Natasha. Ukiangalia hawa wahusika wawili kwa kiwango kikubwa ni wahusika ambao wapo katika shule, vyuo, ni chuo kimoja wawili, lakini katika chuo kimoja kati ya chuo ambacho kinapatikana nchini hapa. Na kuna kitu ambacho kimefurahisha sana kwamba Abigail amekuwepo katika chuo kikuu kwa muda wa miaka 3, lakini mwenzake Natasha yasemekana kwamba hamna mtu ambaye anajua anasomea nini katika chuo kikuu, kwa sababu wengi wanamtania kwamba anasomea pengine shahada ya uzamifu, kwa sababu amechukua muda mwingi sana akiwa pale chuo, na yasemekana kwamba tatizo ambalo limemkumba ndiposa akaishi pale chuo kwa muda mrefu ni kwa sababu ya uchochole na umaskini. Sasa wawili hao waliamua kuishi pamoja. Wajua namna tunavyokuwa tukiwa shuleni kule, masuala ya kuishi, kula na kadhalika yanakuwa ni matatizo. Kwa hivyo ukiwa na rafiki mnakuja pamoja, mnaamua kwamba mtakuwa mnaishi na mnashiriki pamoja. Kwa hivyo hawa walikodesha chumba kimoja kwa sababu ya kutaka kukidhi mahitaji yao ya kimsingi ya kuishi na vile vile kuhakikisha kwamba gharama ile ya kuishi haitakuwa juu sana. Kwa hivyo wanapofanya hivyo, wakati huu tunapata kwamba Abigail alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutafuta namna anaweza jikimu, lakini anashindwa. Ameishi katika maisha ya umaskini. Natasha naye vile vile ni rafiki yake wa karibu. Kwa hivyo wakati walianza kuzungumza kwa pamoja, na kauli hii ikajitokeza kwa huyu Abigail, Natasha akawa ameamua kumshauri Abigail, na katika ushauri wake Natasha akaamua kwamba atajaribu kumsaidia. Unajua ndugu ni kufaana na mtu na dada yake, hata tukiwa kama sisi ni marafiki tu tunaweza kuwa mandugu. Sasa hawa walikuwa marafiki, lakini zaidi ya urafiki wanakaa kama dada, kwa sababu wameishi pamoja, wamelelewa pamoja, na wote vile vile ni maskini. Unajua umaskini unaweka watu pamoja, ni kama tu vile vile utajiri.
pamoja utajiri vile vile tabaka
Utajiri unaweka watu pamoja. Ndio maana mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki. Hatuwezi kuwa marafiki kwa sababu hatuwezi kuwa marafiki kwa sababu mimi ni mchochole mtazamaji.
malizana na umaskini wako kweli.
Bili ni tajiri, mimi siwezi. Kwa hivyo nikitafuta urafiki unakadiria, unaangalia wale marafiki ambao pengine mnaweza mkawa na mlahaka mwema nao kwa sababu ya viwango vyenu. Sasa hawa wawili ni marafiki na wamelelewa wakiwa wadogo, bado walikuwa wanakuwa pamoja kwa sababu ya maisha yao ile ya umaskini. Lakini sasa, na unajua hii ni hali halisi.
Naam,
Mtazamaji ambaye anatazama, nilikuwa naambia wana kidato cha 4 kwa mfano kwamba kuna watu wanaambiwa soma kwa bidii, baada ya kusoma kwa bidii ukipita mtihani maisha yatakuwa mazuri.
mazuri ehe,
Kule mbele maisha bado ni magumu. Chuo kikuu wanahitaji hela, kando na kulipa karo unafaa kula, kuishi.
kuishi.
Na nadhani wazazi kuna vitu ambavyo hawaelewi kabisa. Nilikuwa naona wazazi wengine wanapiga kelele, mara sijui mwanafunzi anataka nini, kila wakati anaomba pesa. Unaona jinsi tunavyoishi sisi tukifanya kazi, tunalipa pesa, tunalipa kodi ya nyumba, tunanunua chakula, wale naam, kila kitu, stima, naam.
Naam, tunalipa maji, tunalipa kila kitu.
Wale wanafunzi wanaishi hivyo hivyo, walipe nyumba kwa sababu kule si kwako, lipa nyumba, tafuta chakula, lipa stima, tafuta maji. Hivi vitu vyote mtu mmoja avifanye, lakini kumbuka afanye kazi. Ndio maana kila wakati wanahitaji hela.
Naam,
Lakini sasa wazazi wengi huwa hawaelewi haya maswala. Wao wakipigiwa pesa, sisi tumekuwa shule ndio maana tunaelewa. Wazazi wengi huwa hawaelewi. Utasikia mzazi anapiga kelele anasema la, hawa wanafunzi kwani wanasoma nini kila wakati wanataka pesa tu.
unataka pesa tu, unataka pesa.
Naam, lakini hawanasahau huyu mwanafunzi si kwamba ni shule ya bweni ambapo ameketi. Unajua shule ya bweni kama shule ya upili ya bweni, chakula kipo, malazi yapo, kazi ni kula, kwenda darasani, kukaa, maji yapo, stima, kila kitu. Wewe sasa hiyo maisha hiyo ni tofauti sana hayo maisha na maisha ya kule chuo kikuu.
Lakini hata kama ni ya bweni, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi katika chuo kikuu mwalimu, wanapelekwa pale wanahitaji hostels fulani ambazo zina kila kitu, lakini huyu mwanafunzi bado anahitaji pesa tu.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka.
Babangu akinipeleka pale na akanambia kwamba kila mwezi atakuwa ananipa shilingi 200. Niliteseka sana.
Ulipewa shilingi 200 mwisho wa mwezi.
Na kila mwezi shilingi 200 kwa sababu eti nakula pale, napata maji pale, kila kitu pale.
Kila mwezi shilingi 200.
Sasa kulingana naye sihitaji kingine chochote.
Babaka alikuwa mkoloni sana. Alijuaje haya maswala? Alifika kule. Unajua kuna nilikuwa nasema iwapo kuna siku moja watasema chuo kikuu kuwe na siku ya wazazi, kwamba wazazi watembelee wanao chuo kikuu.
Naam.
Wengi wazazi watakufa, wataaga dunia. Tuseme leo hii sasa jinsi tunavyofanya shule ya upili kwamba mzazi anaweza kuja shule kutembelea mwanafunzi.
Eti wote.
Sasa wewe mzazi sema ai, leo najihisi acha niende nikamwone mwanafunzi wangu chuo kikuu cha Kenyatta. Utaaga dunia. Utaaga dunia. Sasa Abigail anatafuta pesa kwa kutongozwa na wanaume, kisha baada ya kutongozwa na wanaume ananyonya wao wanaume pesa mifuko yao, anachukua hela na anamwambia Natasha rafiki yake kwamba atazidi kuwanyonya hao wanaume maadamu amepata namna ya kujikimu.
Naam.
Na vile vile anaongeza kwa kusema kwamba tazama, kwa mfano Bwana Suluhu. Bwana Suluhu ana pesa, nimeingia pale, lengo langu sasa hivi ni kwa nini? Kutafuta pesa ili angalau maisha yangu iwe maisha kama ya mtu ama watu wengine.
Tafuta pesa.
Sasa Bwana Suluhu ni nani? Bwana Suluhu ni mbunge. Ni mbunge ambaye hata njia yake ya kupata ubunge haieleweki, alivyofanikiwa ndio akawa mbunge. Lakini Bwana Suluhu ana mke. Mke huyu wa Bwana Suluhu anaitwa mke wa Suluhu, hajatujapewa jina. Wameishi katika ndoa kwa muda wa miaka 15. Na kwa miaka 15 wao wameishi katika ndoa. Bwana Suluhu ametelekeza familia yake kabisa. Yeye kazi yake ni kuenda kwenye chuo kikuu. Hana Abigail peke yake, ana wasichana wengi sana katika chuo kikuu. Kwa hivyo anatumia pesa zake, na haya masuala yajitokeza katika barua fulani. Na nitakueleza barua hiyo mtazamaji ilitokaje ama ilifikaje ndio barua hiyo tukaipata katika hadithi hii. Sasa wakati Natasha na Abigail walikuwa wanazungumza kuhusu Suluhu, ikawa kuna siku wanafaa kukutana Abigail na Bwana Suluhu. Natasha akamwambia Abigail kwamba wakati huo akikutana kuna njama nzuri ili avune kuwili. Avune kuwili kwa sababu gani? Aende akamtilie dawa kwenye kinywaji chake, kisha atapoteza fahamu. Baada ya pale ampore, na hata ikiwezekana amuue, kisha atakuwa amefanya nini? Amenufaika. Alafu pia vile vile Bwana Suluhu atakuwa amelipia yeye kumtumia Abigail kwa muda huu wote. Japo kumbuka si kutumia kwa sababu alikuwa analipwa. Unajua Abigail ana mahusiano ya haramu na Bwana Suluhu.
Naam.
Yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini lengo ambalo lilifanya au limpelekea yeye kufanya haya mahusiano ni kwa sababu alikuwa anataka hela.
Na alikuwa anapewa hela.
Anataka pesa, naam. Kwa hivyo naam, mahusiano haya yapo kwa sababu ya hela. Kwa hivyo Abigail alikuwa analipwa pesa, anapewa pesa na huyu Bwana Suluhu. Na ndiposa Abigail anasema kwamba ataendelea kuwanyonya wanaume almradi au maadamu anapata pesa za kujikimu na vile vile kukimu wanuna wake wadogo wake. Yeye amezaliwa katika maisha ya umaskini. Na huyu Abigail tunavyozungumza hana mama. Mama yake aliaga. Tutajua vipi mama yake aliaga. Sasa wakati Natasha anampatia wosia huu, tukamalizia ile sehemu pale. Kisha sehemu ambayo inafuata sasa ni Abigail yupo katika chumba chake cha kawaida. Na anasema kwamba chumba hiki hakiko chumba kigeni kwake. Alikuwa amezoea kupelekwa pale. Kwa hivyo inamaanisha kuna hoteli fulani Bwana Suluhu amezoea kupeleka Abigail kila wakati. Leo hii Abigail yupo pale katika kile chumba, lakini chumba kile ni cha kawaida tu. Mazoea, yani unajua kwamba wanasema, unajua kwa Kiingereza hotel room, kwamba hawa watu wakubwa wana maneno sana.
Ni kile amekizoea.
Piga simu anasema tukutane hotel room ya kwangu mimi. Kwa hivyo wamezoea na maneno.
Anaijua yake.
Na nimekuambia kukuwa mwanasiasa na mbunge si maneno yangu, tunapata katika kifo cha Suluhu. Kukuwa mwanasiasa na mbunge nchini hapa na bado vile vile kwa wakati mmoja uwe kuhani au uwe mtu ambaye anapenda Mungu sana, ni ngumu kidogo. Sasa Suluhu katika chumba hiki akawa kama kawaida amevua nguo. Tumeambiwa na mwandishi kwamba alivua vya kuvuliwa. Baada ya kuvua vya kuvuliwa, Natasha akaamua kwenda kuleta nini? Vinywaji. Akaleta vinywaji vingapi? Viwili.
Viwili.
Wakati ule akileta vinywaji, lile wazo la Natasha likamjia akilini la kufanya nini? Kuchukua dawa. Na alipokuwa anamwambia, alimwambia isage kabisa iwe kama unga, kisha umtilie kwenye kinywaji, kisha baada pale umnyweshe. Alipokuja na vinywaji viwili akampa, hakumpa moja kwa moja, aliamua kumnywesha.
Bwana Suluhu akaona haya ni mapenzi na akaanza kufikiria kuhusu mkewe ule mpumbavu kule nyumbani kwamba jamani, hata yule Abigail anafaa kufanya mke wa pili, kwamba anipee raha na mapenzi ambayo sijawahi ona hivi, naona kwamba nitamuoa awe mke wa ngapi? Wa pili.
Mke wa pili. Naam.
Kwa hivyo alinyweshwa. Nakumbuka ametiliwa dawa pale. Kwa hivyo baada ya kunyweshwa kile kinywaji akafanya nini? Akapoteza fahamu. Alipopoteza fahamu, Abigail akakimbilia pochi lake, akachukua kisu, kisu ambacho kilikuwa na sehemu mbili, makali pande zote mbili, akitaka kufanya nini? Kummaliza, kumwangamiza. Lakini kabla ya pale akasema, wazo likamjia, akasema badala, kabla sijammaliza, acha nikatafute kwenye suruali lake, kwenye mfuko, nichukue hela zote alizonazo, kisha baada ya pale ndo nimmalizie.
Naam.
Alipochukua kibeti chake, lilikuwa limefura, limeshiba, akajua hapa kuna hela nzuri. Alipoangalia ndani kulikuwa na senti chache tu, noti ya shilingi 200, afu na karatasi nyingi kule ndani. Baada ya hizo karatasi akaamua kuzitazama aone ni nini. Alipochukua karatasi moja pale, kufungua karatasi ile, akapata kwamba lilikuwa ni barua. Barua kutoka kwa mke wa Suluhu kwenda kwa Suluhu. Katika barua hii sasa ndo tunapata masuala mengi kuhusu maisha ya Suluhu sasa, kwamba mke Suluhu amemwandikia barua na akamwambia kwamba ameamua kutumia mbinu hii kuzungumza naye kwa sababu amejitenga naye. Inamaanisha kwamba mkewe Suluhu na Suluhu wamekaa muda mrefu bila kuzungumza, na ana watoto, na mtoto wake wa kwanza yupo shule ya msingi anaelekea kumaliza.
Bila kuzungumza.
Haya masuala yote yanavyofanyika, huyu Suluhu hajashughulika na kitu chochote kuhusu masomo ya huyu mtoto. Kwa hivyo katika barua hii akisoma, barua kwa ndefu nitaifupisha, kwamba masuala ambayo yanajitokeza pale ni kwamba Suluhu hajakuwa aki jukumika katika masuala fulani pale nyumbani, ikiwemo kutunza mkewe na watoto wake.
Naam.
Vile vile huyu Suluhu, hadithi ya yeye na namna alivyofikia uongozi unajitokeza. Mkewe anamwambia kwamba umesahau mume wangu jinsi tulivyoishi maisha ufukara. Kumbe hawa jamaa hata wameuza makaa. Na ndio nilikuwa naambia watu masuala ya kusema kwamba anza tu popote, tuanzie chini, tutajikuza. We start from somewhere. Mapenzi ndio kitu cha kimsingi. Mfikirie sana kuhusu haya masuala. Hawa jamaa walianza chini wote, wamejiinua pamoja.
Tuanzie mahali.
Suluhu amekuwa akiuza makaa, na hata wakati wa kufanya kampeni hakuwa na hela. Na sasa mkewe anaanza kusema kwamba siri zako zote sijamwambia mtu yoyote, na hata nikifa leo hii nikiulizwa na wafu sitawaambia hizi siri. Lakini katika barua amesema hizo siri. Alijua barua ni ya nani? Ni ya Suluhu.
Ni Suluhu
Lakini anasema barua leo hii ni nani? Ni Abigail. Suluhu yupo amezirai, amepoteza fahamu. Sasa anayesoma barua hii ni nani? Ni Abigail.
ni Abigail.
Na Abigail anaposoma anapata kwamba huyu jamaa pesa zote za kustawisha eneo bunge lake anamlipa jamaa fulani. Jamaa fulani ambaye alimkopesha pesa nyingi sana wakati anafanya kampeni, na ni siri. Kwa hivyo anasema kwamba sitasema siri kwamba pesa zako za maendeleo unalipa deni ambalo ulichukua wakati wa kampeni. Sitatoa siri kwamba pesa zako zote wana eneo bunge lako hawajapata maendeleo kwa sababu pesa zako zote unatumia kuwalipa wasichana wa chuo, wa vyuo vikuu, si chuo, wa vyuo vikuu, na kufanya anasa nao.
Vyuo vikuu kwa
Kwa hivyo pesa zake zote zinaenda kule. Vile vile akaongeza kusema kwamba sitatoa siri kwamba ulimpa msichana fulani wa chuo kikuu mimba na kisha baadaye ukamtelekeza ukakataa kuchukua majukumu ya ujauzito ule.
majukumu yale.
Sitawaambia watu vile vile kwamba ulimuua mama Abigail. Najua ni Abigail anasoma ile barua.
Naam.
Nakumbuka mama Abigail hana mama. Sitasema kwamba ulimuua mama Abigail wakati ulichukua shamba lake na akatishia kuchukua hatua ya kisheria dhidi yako ili kukomesha haya masuala na ukweli kutojulikana ukamuua. Nakumbuka kifo cha mama Abigail ilijitokeza. Abigail anasema kwamba kifo cha mamake kilikuwa kifo cha ghafla. Kwa hivyo watu wengi hawakujua kwamba mamake ameaga kwa sababu gani. Inasemekana tu watu fulani walimuua, lakini haikujulikana kwa sababu gani. Lakini katika barua hii anasoma ni kwamba huyu huyu jamaa ambaye ni Suluhu ndiye alimuua mamake.
Alimuua mama.
Na vile vile kando na yeye kumuua mamake, sasa hivi tunavyozungumza anakula orodha naye. Na kwamba si kwamba hajui, alijua kwamba huyu mwanamke ni mamake Abigail. Kwa sababu hata mkewe Suluhu anamjua Abigail vizuri sana. Na leo hii anayesoma barua hii ni Abigail. Na huyu jamaa ni nani? Suluhu. Kwa hivyo tayari kuna kifo cha mama Abigail. Nakumbuka anwani ni kifo cha Suluhu.
Naam.
Kwa hivyo tunaendelea bado. Huyu Suluhu katika barua hii ikaonekana kwamba ni mtu ambaye hana Hana nia hata kidogo ya kuendeleza eneo bunge lake lile. Kisha baada ya pale akamwambia kwamba ninataka kuaga, siku zangu za kuishi hazipo. Mkewe ndiye anamwambia karibu na kufa. Madaktari nilivyokuwa mgonjwa wameniambia kwamba kitu ambacho kinanimaliza ni msongo wa mawazo, kwa hivyo wewe umeniua. Wameniambia kwamba sina ugonjwa wote, nimetafuta magonjwa yamekosekana, lakini nimeambiwa kwamba sina siku nyingi ya kuishi na kitu ambacho kinaniua ni msongo wa mawazo, na ni wewe umenipelekea kuwa katika hali hii, kwa hivyo wewe umeniua Suluhu. Lakini hata nikifa leo hii, natumai kwamba kifo changu kitakuwa ni afueni kwa watu wengine, ikiwemo watoto wako, kwa sababu pengine la angalau nikifa utachukua majukumu ya kuendeleza wanao kundadhi kwa siku ambazo zimesalia. Na wakati anaposema hivyo, anamwambia kwamba huenda pengine nitaaga, na nikiaga dunia, tafadhali usiendelee kuangamiza watu kwa magonjwa ambayo hayajulikani, kwa sababu kinavyosemekana wewe ni kwamba safari yako ipo karibu na umeabiri gari la moshi. Abigail anasoma
Kumaanisha ana magonjwa ambayo hayajulikani
haya maneno hayaeleweki, na yeye vile vile anaweza akaaga wakati wowote.
wote.
Kumbuka wakati huu wote kisu cha Abigail kinamkodolea macho kana kwamba kinamuuliza umesahau kilichokuleta huku, kwa sababu kitu ambacho kilimleta Abigail ni kumuua, na sasa tunavyozungumza hajamuua, na anasoma barua ile na kisu kipo pale kitandani.
Kumuua.
Baada ya Abigail kumaliza kusoma ile barua, akafikiria, kuna pale mwisho kabisa, nilikuwa nimesahau sehemu fulani. Pale mwisho kabisa kabla ya Abigail hajamaliza kusoma barua, mkewe Suluhu anamwambia kwamba ningetaka kukuua mapema ningekuwa nimekuua. Unadhani ni vigumu sana kukuua? Ningetaka kutilia sumu hata kwenye chakula kukuua ningekuua. Lakini kukuua singekuwa nimesaidia jamii. Kukuua haingesaidia jamii. Ningesaidia jamii tu iwapo jamii ingejua kwamba matatizo ambayo umewapitisha wana eneo bunge lako kwa kutowajibika na vile vile kufuja pesa zao imejitokeza wazi. Kwa hivyo kukuua si suluhu. Kumbuka huyu Abigail alikuja na nia ya kufanya nini? Ya kumuua.
Kumuua na
Na anasoma hapa kwamba hata mkewe Suluhu mwenyewe angekuwa amemuua kitambo, angekuwa anataka, lakini hajamuua.
kumuua.
Kwa hivyo baada ya pale kumaliza kusoma barua, akafikiria yale masuala ya kuua, na akasema kwamba kifo ambacho ni kizuri na kitaleta suluhu si kumuua Bwana Suluhu, ila ni kifo ambacho kitaua kutegemeana, wivu, uvivu na masuala ya unyanyasaji. Kwa hivyo akasema kwamba tukiua hayo masuala itakuwa ni kifo ambacho kitaleta nini? Suluhu.
Suluhu.
Na akamaliza akamwacha pale kwenye chumba chake, akaabiri daladala na akaamua kwamba atamsamehe, atamwacha kwamba ulimwengu pengine angalau utamfunza funzo.
Mfunza.
Kwa hivyo tunamaliza hadithi sehemu ambapo Abigail aliabiri daladala akatoka, na lile swala la kumuua Bwana Suluhu halikutekelezwa. Kisa na mara alisoma ile barua, lakini katika barua ile tunaibua maozo mengi sana na uovu ambao umetendwa na Bwana Suluhu. Na huo ndio mtiririko wa hadithi Kifo cha Suluhu. Naam.
Kisa cha kusikitisha na kina mafunzo mengi vile vile kwa jamii ya sasa, na kama kawaida fasihi ndio kile kioo cha jamii, inaangazia masuala ambayo yanafanyika. Najua kuna baadhi pengine ya wale waheshimiwa kwa sasa wanatutizama, wanajiuliza maswali kwamba mbona tayari wao ni Suluhu ndio wana Abigail mahali, wana wasiwasi, wanaanza
Hatuna ubaya. Naam. Wachunge sana, wachunge sana. Abigail anaweza watekelezea masuala fulani wasije wakaamini. Huwa naambia watu kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Masuala mengi ambayo tunazungumzia katika fasihi ni hali halisi ya maisha. Japo kwa wakati fulani mwandishi anaweza amua akaongeza chuku kidogo kwa kitu ambacho anaandika, na ile ndio ile ladha, lakini mwisho wa siku tunaangalia kwamba je, vitu ambavyo vimeshughulikiwa vinaafiki maisha yetu sisi kama wananchi. Jamii kiujumla inaathiriwa na fasihi, aidha fasihi andishi au fasihi simulizi. Na kabla ya mwandishi kuandika chochote, huwa kuna lengo fulani ambalo anataka kupitisha, na ndio tunasema ni lengo au dhamira ya mwandishi. Ukiangalia kazi hii, mwandishi Dominic ana vitu vitatu anataka kupitisha. Moja, tunaangalia anataka kuonyesha jinsi athari za kuwachagua viongozi ambao hawathamini wananchi. Kwa sababu Suluhu anakosa kupeleka maendeleo katika eneo bunge lake na kufuja pesa zake katika kujinufaisha yeye mwenyewe. Vile vile anataka kuonyesha athari wanazopitia, athari za mahusiano Katika nje ya ndoa, mahusiano ambayo ni si ya halali. Kwa mfano, athari gani tunapata katika mahusiano baina ya Abigail na nani? Na Suluhu, kwa sababu Suluhu ana mke na mke wake yupo, lakini amemwacha mke. Na si Abigail peke yake, inasemekana kwamba ana wanafunzi wengi sana wa chuo au vyuo vingi tofauti tofauti. Kwa hivyo athari ipi ipo katika mahusiano ya haramu nje ya ndoa kutokana na nini? Hadithi hii. Na mwisho kabisa tatu, kuonyesha athari ya umaskini, namna umaskini inavyoathiri watu na vile vile majukumu kunradhi, na vile vile hatua ambazo wanachukua watu kwa sababu ya umaskini. Abigail na Natasha yupo katika masuala hayo kwa sababu ya umaskini. Iwapo wangekuwa wanaishi katika maisha ya kawaida na wanaweza kupata vitu vya kimsingi, pengine hawangejihusisha na haya mahusiano na wabunge na wanasiasa na kadhalika. Kwa hivyo vitu vitatu hivyo ndio mwandishi Dominic alitaka kupitisha katika jamii ya sasa. Naam.
Hivyo ndio dhamira.
Dhamira ulengo. Kwa sababu ukiandika unataka kuambia watu hadithi yako inaadilisha nini?
Naam.
Unalenga wapi haswa? Naam.
Pengine tuangazie ufaafu wa anwani hii.
Ufaafu wa anwani, mwanafunzi awe makini sana kwa sababu kifo ni cha Suluhu. Kumbuka Suluhu ni mtu. Lakini suluhu vile vile neno la Kiswahili kumaanisha kwamba kuna afueni fulani na matumaini. Sasa kifo cha Suluhu lazima uwe makini sana. Anwani hii inakanganya kidogo. Suluhu ndio mhusika mkuu hapa. Na tena mkewe, mwandishi nadhani amemnyima mke huyu jina kimakusudi, ndio vile vile pia aitwe mke wa Suluhu.
Naam.
Kwa hivyo tunajua tu mkewe Suluhu hawakumpea jina, hawakumpa jina, lakini Suluhu naye ni nini? Mhusika mkuu. Alafu kuna kifo. Lakini kifo ambacho kilijitokeza hapa ni kifo cha nani? Mamake Abigail.
Sio kifo cha Suluhu.
Na Suluhu amelenga kuuawa na watu wangapi? Wawili. Lakini hawajamuua Suluhu mwenyewe kama mhusika. Lakini sasa mwisho kabisa vile vile Abigail anasema kwamba kifo cha Suluhu hakitasaidia. Kifo ambacho kitasaidia ni kifo cha kufanya nini? Kuleta uwiano katika jamii, kuzika umaskini, kifo cha kuua ubaguzi, kifo cha kuua, naam.
Yaani kifo cha kusuluhisha baadhi ya masuala pale.
Naam. Sasa unaangalia vifo hivyo, vitu vyote vinafaa kuleta suluhu sasa.
Naam.
Lakini huyu mhusika Suluhu hakuaga. Kwa hivyo mbona aliachwa bila kuuawa? Na mbona mwandishi sasa kaamua kusema anwani ya hadithi hii nitaita kifo cha Suluhu? Kumbuka Suluhu ni mhusika mkuu. Kwa hivyo mwanafunzi, wakati umeambiwa tathmini anwani kifo cha Suluhu, tafuta hoja ambazo zinarejelea Suluhu. Suluhu kama mhusika na Suluhu kama suluhu ambalo lilipatikana mwisho wa siku. Kwamba Suluhu ni mbunge ambaye ameshindwa kutekeleza majukumu yake ya nyumbani ikiwemo kutunza familia yake, hali ambayo inasababishia mkewe kufikiria kujiua. Kifo cha Suluhu. Kwa hivyo kuna Suluhu mwingine yule mkewe ambaye ni Suluhu vile vile. Kisha unazungumzia masuala ya Abigail anapanga na anakuwa na wazo akielekezwa na Natasha la kumuua Bwana Suluhu. Hatimaye anabadili nia na anakosa kumuua Suluhu. Kifo cha Suluhu. Unajua hicho kifo inakuwa kama kifo hiki hakikufika vile vile. Kilidokezwa tu kifo cha. Ikisema kifo cha Bili, inaweza kuwa aidha Bili aliuawa ama aliaga, au Bili huyu kuna watu walipanga njama ya kumuua.
Lakini
Hakumuua, ndio maana nasema kifo cha. Kulikuwa na kifo lakini kifo chenyewe hakikutimia kwa mfano. Kwa hivyo ukiangalia au tathmini anwani kifo cha Suluhu, jaribu kuangalia masuala ambayo yanazunguka Suluhu kama mhusika mkuu, angalia masuala ya vifo. Mkewe vile vile anasema kwamba alikuwa na uwezo wa kumtilia sumu katika chakula na kumwangamiza, lakini hakufanya hivyo kwa sababu haingeleta suluhu. Kifo cha Suluhu. Na nimesema vile vile Abigail anakata kauli mwishowe na kusema kwamba kifo ambacho kitaleta suluhu ni kifo cha umaskini, uchochole, ukandamizaji, unyanyasaji. Kwa hivyo kifo cha Suluhu. Nadhani kufikia pale mtazamaji ameelewa namna ya kutathmini anwani kifo cha Suluhu. Naam.
Unajua kuna wale wanafunzi pengine unajiuliza Suluhu baadaye alifariki ikiwa alitiwa ama alinyweshwa ama alipewa dawa. Pengine wakizungumza wakisema ufaafu wa anwani, pengine watadhania tu kwamba baada ya kupewa ama alipoondoka Abigail dawa ilimuangamiza Suluhu, pengine watazungumzia hilo vile vile.
Abigail.
Lakini hatujaambiwa ikiwa Suluhu alifariki, eh?
Mwandishi, unajua moja kati ya vitu ambavyo waandishi wanafanya ni kitu tunaita kuacha watu katika taharuki.
Naam. Naam.
Hali ya taharuki. Hadithi fupi nyingi lazima uache wasomi katika hali ya taharuki. Kwa sababu na hata si katika hadithi peke yake, nadhani katika uandishi, hata kwenye wanahabari, kuna mbinu utafanya taharuki.
Naam.
Kauli ukimalizia kwa mfano tu unaweza acha watu katika taharuki wakawa wanajiuliza, kila mtu ajijazie aseme kulienda vipi. Kwa hivyo ukiacha watu katika ile hali ya suspense katika Kiingereza au taharuki, ni njia kati ya njia ambazo waandishi wanatumia. Kwa hivyo hapa kwa hivyo hata ni mbinu ya uandishi, hapa kuna taharuki.
Ndio mbinu moja uandishi. Naam.
Taharuki ipo kwa sababu hatujaambiwa hatima ya mkewe Suluhu. Hatujaambiwa kama mkewe alivyosema anataka kuaga ameaga.
Ameaga.
Hatujaambiwa Abigail alivyokwenda nini kilitokea, maisha yake ilikuwa vipi. Je, ni kweli kwamba pia vile vile aliathirika? Hatujaambiwa baada ya pale alichukulia vipi kuhusu kifo cha mamake ambacho kilisababishwa na nani? Na huyu Suluhu.
Na Suluhu.
Suluhu alikuwa amepoteza fahamu. Abigail aliamua kumwacha pale akaenda. Hatujui baada ya Suluhu alivyoamuka alianza na maisha yake vipi, akaelekea wapi. Hatujaambiwa Natasha rafiki yake wa karibu ambaye alimwambia rafiki yake kwamba aende akamwangamize nani? Suluhu. Hatujaambiwa baada ya pale, je, Abigail walikutana? Na je, baadaye kulikuwaje?
Na akafanya.
Kwa hivyo kuna hali ya taharuki na ni mbinu ya uandishi vile vile. Na mara nyingi mwandishi wa kazi ya fasihi huacha watu katika hali ya taharuki, ndiposa watazamaji vile vile au watu ambao wanasoma au mtu yote ambaye anatangamana na kazi ya fasihi awe na uwezo wa kufikiria, kujaribu kujiuliza maswali na kujijibu nini kilitokea pale mwishowe. Naam.
Na pengine tuangazie maudhui mwalimu yanayojitokeza kwenye hadithi hii.
Na maudhui yapo mengi, maudhui yapo mengi. Maudhui ya kwanza na ni makuu ni usaliti. Wakati unaona tu mtu yupo katika ndoa na ameenda kushiriki ngono na mtu mwingine nje ya ndoa, kuna usaliti.
Msaliti. Naam.
Kwa hivyo katika usaliti tunajibu vipi usaliti? Hata Abigail msaliti. Abigail msaliti, Natasha msaliti, watu hapa ni wasaliti tu. Ukiangalia vizuri katika maudhui ya usaliti, tunaanza na maudhui mhusika mkuu. Suluhu ni msaliti. Suluhu anamsaliti mkewe kwa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Abigail nje ya ndoa. Utakuwa umejibu hoja ya kwanza. Hoja ya pili kuhusu usaliti, sema kwamba Natasha anasaliti rafiki yake kwa kumpatia ushauri ambao haufai.
Ushauri ambao haufai. Naam.
Anamwambia kwamba aende. Wajua yeye hakutekeleza hayo masuala. Lakini masuala mazito, masuala ya kuangamiza mtu, masuala mazito. Wewe unajua nikija hapa nikwambie Bili, nenda ukamuue mtu. Una shida afu nakwambia wewe nenda ukamuue mtu. Mimi si huyu, wewe ndo unaua. Sasa nakushauri afu wajua una mazito fulani na machungu. Kwa hivyo utafanya tu kwa sababu unahitaji kutafuta suluhu. Sasa wewe ukienda kumuua, wewe ndio utashikwa, si mimi. Na masuala yote ambayo yanazunguka kitu ambacho umefanya ni wewe utabeba. Kwa hivyo ukiwa umefanyiwa hivyo, mimi nitasemekana kwamba mimi ni msaliti. Kwa sababu nimekusaliti, nimekupatia ushauri ambao haufai, ushauri ambao unakupeleka kukuangamiza. Sasa ndio tunasema kwamba Natasha ni msaliti, Abigail vile vile ni msaliti.
Naam.
Abigail amekuwa na mahusiano na Suluhu kwa muda mrefu tu.
Suluhu kwa muda mrefu.
Wanasema hata chumba kile anakijua vizuri. Chumba ambacho alipelekwa anakijua vizuri, na si mara ya kwanza alipelekwa pale. Leo hii anataka kumuua. Kwa hivyo ni msaliti. Abigail anamsaliti nani? Anamsaliti Suluhu kwa kutaka kumwangamiza baada ya yeye kuwa na mahusiano naye kwa muda mrefu. Turudi katika Suluhu, huyu mbunge mwendawazimu anawasaliti wana bunge lake. Si mbona anacheka.
Na machungu sana na mbunge Suluhu.
Hao watu unajua wanatufanya maneno sana. Wanafuja mali za umma, ni wabadhirifu. Wewe unasikia mtu amekuwa hela zote alizokuwa anapata hajafanya kitu chochote katika eneo bunge lake.
Anasa kulipa deni.
Na mpaka mkewe anajua.
Anasa. Naam.
Na anajua kwamba anachukua hela akilipa wale wanafunzi wa vyuo vikuu. Si Abigail peke yake, alikuwa na wengi tu. Kuna mwingine tunapozungumza alimpa mpaka mimba. Na baada ya kumtunga mimba tena akamkana. Waona? Sasa huyu ni mtu ambaye kazi yake ni kuwasaliti watu. Eneo bunge lake, huyu ni kiongozi ambaye anafaa kuwasaidia wana bunge lake kujistawisha. Lakini leo hii haleti miradi. Pesa za kwao anafuja. Kwa hivyo ni msaliti, anasaliti wana eneo bunge lake ambao alimpigia kura huyu mhusika. Kando na maudhui ya usaliti kuna maudhui ya uozo. Uozo na uzinzi, tunasema uozo, uzinzi, uzinifu, usharati. Na tunasema kwamba wanafunzi wa chuo kikuu, wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sababu ni wengi, wanashiriki katika anasa za dunia ili kujikimu au kupata hela na kujisaidia maishani. Alafu unazungumzia vile vile Bwana Suluhu naye vile vile anashiriki katika anasa za dunia kwa kuwachukua wanafunzi wa vyuo vikuu na kuwalipa hela. Lakini unajua kwa nini tunasema wanafunzi wa vyuo vikuu kiujumla? Kwa sababu tukianza hadithi, Abigail anasema kwamba sitaacha kuwanyonya wanaume. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Abigail vile vile Huenda hana Suluhu peke yake, ana wengi.
Ana wengi amewataja wanaume pale.
Ehe. Nakumbuka ni rafiki ya Natasha. Kwa hivyo Natasha vile vile hajaachwa nyuma. Ni marafiki na wanasema kwamba nionyeshe rafiki yako nikuambie wewe ni mtu aina gani. Naam. Na unaona hata ile Suluhu alikuwa anapewa na rafiki yake Natasha ni mawaidha ambayo hayafai. Kwa hivyo kuna masuala fulani pale ya uozo. Dhana tu ya kufikiri kutaka kumuua mtu uozo. Huyu mbunge Suluhu ni msaliti na vile vile tumesema ni mfisadi. Kwa hivyo ufisadi huo ni uozo. Alinyakua shamba la mama nani? Abigail. Na mwishowe vile vile anamuua. Waona sasa uozo unavyojitokeza, kuua, kufisidi, kuna masuala ya kushiriki ngono nje ya ndoa, kuna masuala ya kutumia mwili, wanasichana wa shule ya vyuo vikuu kutumia miili yao kujipatia riziki. Kwa hivyo kuna uozo fulani unajitokeza pale. Kwa hivyo kuna maudhui ya uozo.
Uozo.
Na vile vile pale ambapo pana uozo, ni nini haswa kimechangia uozo? Kwa hivyo kuna maudhui ya uongozi mbaya. Na uongozi mbaya vile vile unazungumzia na ufisadi, na unarejelea huyu kiongozi ambaye moja anawanyima maendeleo wanayo bunge lake, pili anatumia pesa zao vibaya ama visivyo, tatu amemuua mtu, nne amechukua shamba ama amenyakua shamba na kadhalika. Alafu kuna maudhui ya elimu na anajitokeza kiufupi tu mara kama tatu, kwa sababu ukiangalia mkewe Suluhu anasomesha mtoto wao bila usaidizi wa nani? Wa Suluhu. Wakati ambapo alikuwa anasomesha mtoto wao wa kwanza yule, tunaambiwa kwamba sasa hivi tunapozungumza anamalizia shule ya msingi bila usaidizi wowote. Kwa hivyo imaanisha kuna amesomeshwa. Abigail na Natasha wapo katika chuo kikuu, kwa hivyo ni maudhui ya elimu. Na vile vile tunaweza angalia nafasi ya umaskini na namna umaskini unavyoathiri elimu vile vile. Kwa hivyo ni masuala changamano, itategemea mwanafunzi asome kitabu aelewe. Siku hizi wako wanatahini kuelewa kitabu. Je, kitabu kinazungumzia nini? Haya masuala yote. Ukielewa kitabu unaweza ambiwa tathmini mchango wa umaskini katika kuendeleza elimu au katika kulemaza juhudi za elimu. Utarejelea yule mtu ambaye amekaa shuleni miaka takriban miaka 7. Wamesema anasomea shahada ya uzamivu. Na hata watu wajue anasomea nini. Watu wanamcheka wakimtilia bezo. Mtu ambaye anamuelewa ni Abigail peke yake. Na anajua kwamba yupo pale chuoni kwa muda mrefu kwa sababu ya kukosa karo. Kwa hivyo tunaangalia hayo masuala yote katika masuala ya maudhui. Naam.
Tutamatishe kwa kuangazia wahusika pengine kwenye hadithi hii.
Naam, wahusika wapo wengi. Tumesema kuna Suluhu, kuna mhusika ambaye ni mkewe Suluhu, kuna vile vile mhusika ambaye ni Natasha na vile vile kuna mhusika ambaye ni Abigail. Kwa hivyo tutaanza kuangalia Suluhu moja kwa moja. Suluhu ni mtu aina gani? Suluhu moja ni msaliti. Anasaliti nani? Suluhu anamsaliti mkewe. Unajua wakati unapeana jibu lako au unathibitisha jibu lako, si lazima utoe hoja zote, unaweza chukua hoja moja tu. Lakini tukiangalia masuala ya usaliti inajitokeza mara nyingi ama kwingi. Ukisema kwamba Suluhu anamsaliti mkewe kwa kushiriki mahusiano ya kiholela holela na Abigail na wanafunzi wengine wa vyuo vikuu, utakuwa umesha kusaliti kwamba yeye ni msaliti. Yeye ni msaliti vile vile kwa sababu anawasaliti wana bunge lake kwa kukosa kuwapatia maendeleo. Sifa nyingine ya Suluhu, hata wewe mtazamaji ukiona ni mwasharati au ni mtu ambaye ni mzini, anazini sana. Unaona ana watu wengi sana, hata ana mmoja. Ana Abigail, kuna yule aliyeaga kwa kujaribu kuna yule aliyetelekeza kwa kumpa ujauzito, na hasa haya masuala ya mkewe kusema kwamba pesa zake wanawalipa wanafunzi wa vyuo, wasichana wanafunzi wa vyuo vikuu ili kumpata nini?
Tekeleza wanafunzi wa vyuo
Anasa. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni msharati. Tatu vile vile ni mtu ambaye ni mkatili kabisa, ni mkatili. Ukatili wake unajitokeza vipi? Anapomuoa nani? Mamake Abigail, na kunyakua shamba lake mamake Abigail, na baada ya pale vile vile kuja tena kuchukua Abigail na kuanza kushiriki naye mapenzi. Unajua kuna vitu vingine hata mtu akikufanyia
vinaudhi, vinakera,
vinauma sana. Yaani mtu aje auwe mamako alichukua shamba lenu, alafu baadaye sasa tunavyozungumza anakutumia wewe tena.
anakutumia wewe.
Unaona sasa? Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mkatili sana huyu Suluhu. Tukimwangalia Abigail kwa upande mwingine, Abigail ni mzinifu au ni mwasherati vile vile. Abigail ni mwenye bidii niseme, kwa sababu japo ana vitu vibaya, ana vitu vizuri, mwenye bidii. Tukianza kusema kwamba hatawacha kuzidi kuwanyonya wanaume, hapo ni kubaya. Kunyonya wanaume si vizuri. Lakini sasa Anawanyonya kwa sababu gani? Anawanyonya ndiposa wanuna wake wale walipiwe nini? Karo. Kwa hivyo ni mtu mwenye bidii, anahakikisha kwamba watoto wao wale wadogo wanapelekwa shule.
Wanapelekwa shule.
Yeye mwenyewe anajitia katika hatari, lakini anahakikisha kwamba wadogo wake wamefanya nini? Wameenda shuleni. Lakini mbinu anazotumia ni mbaya, lakini mwisho wa siku anasaidia angalau. Kwa hivyo ni mwenye bidii. Vile vile ni msamehevu.
Naam.
Amemsamea Suluhu.
Suluhu. Naam.
Alitaka kumuua lakini akabadili nia akatoka akaenda. Kwa hivyo ni msamehevu. Alafu kuna Natasha. Natasha naye ni mshauri mbaya. Sifa yake ya kwanza, anamshauri huyu mhusika wetu ambaye ni nani?
Abigail.
Abigail, kwamba akamwangamize huyu Suluhu ndiposa apate kuwili, avune kuwili, kwamba atakuwa amelipisha kisasi kwa kumtumia. Unajua mimi nashangaa. Unaambia mtu kwamba amekutumia sana sana ndio kamuue. Wakati anakutumia wewe mwenyewe ulijipeleka kule.
Na alikuwa anakulipa.
Naam, anakulipa. Akisema unamwambia mwenzako sasa muue huyu mtu. Kamuue tu utakuwa umelipisha kisasi. Tena hapa tuliuliza ni kisasi kipi kinalipwa hapa? Kwa sababu haja kubaka.
Ulikubali kwa hiari yako.
Lakini japo iwapo ingekuwa kwamba Natasha anajua kwamba Suluhu ndiye aliyemuua mamake Abigail, basi hapo tungesema kwamba kuna kisasi kinafaa kulipwa.
Kisasi cha kulipia.
Lakini hata Natasha mwenyewe hajui, hakujua kwamba mamake Abigail alioa na Suluhu. Yeye alikuwa anajikita katika swala la huyu jamaa anaitwa Suluhu, anamtumia rafiki yake.
Kwa hivyo lipiza
Kwa hivyo lipiza kisasi kwa kumuua na kuchukua kila kitu alichonacho. Na ndio maana alienda pale na akili kwamba anataka kumwangamiza kabisa na kumaliza. Alafu kuna huyu mhusika wetu ambaye anaitwa mkewe Suluhu. Mkewe Suluhu, jambo la kwanza ni mvumilivu. Anavumilia ndoa kwa takriban miaka 15. Matatizo yanayokumbana nayo katika ndoa, mateso, masimango, dhiki na dhuluma zote kutoka kwa Bwana Suluhu anayavumilia mwisho wa siku. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye ni mvumilivu. Pili, ni mwanamke ambaye ni msiri. Ni msiri kwa sababu amesema kwamba siri zake zote Suluhu hajaambia mtu yote na hata azisema.
hata
Na anasema kwamba hata iwapo ataenda kaburini na azikwe na akutane na wafu, wafu amuulize, hatasema chochote. Sasa ile mbinu pale ni mbinu ya uhaishaji na vile vile chuku.
chuku.
Chuku imeongeza kwamba wafu wakimuuliza. Yaani, lakini mbinu hiyo aliitumia ili kusisitizia watu kwamba yeye ni msiri.
Naam.
Unajua ukisema kwamba hata nikienda kwenye wafu sitawaambia, inamaanisha kwamba ndio mimi ni msiri na sipanii hata siku moja kutoa hizi siri kwa watu wote.
Hata siku moja kueleza. Naam.
Kwa hivyo ni msiri. Tatu, ni mwenye bidii. Kwa sababu gani? Japo mumewe hajamsaidia katika kutekeleza majukumu yake, anahakikisha kwamba analinda familia yake na watoto wake alioachiwa. Kumbuka mumewe ana pesa, lakini alitelekeza familia hii. Kwa hivyo huyu mkewe anajibidiisha kuhakikisha kwamba watoto wake wanasoma na anawalea vizuri. Na ndipo anasema kwamba nikiaga leo hii, pengine suluhu ikajitokeza kwamba utachukua wanao ambao hujakuwa nao kwa takriban miaka 15 na ufanye nini? Uwazidishie na uwatunze. Ndio maana kwa nafikiri kwamba iwapo nitakufa leo hii nitakuwa nimeleta suluhu. Naam. Kuna mhusika yoyote ambaye tumeacha? Sidhani kama kuna mhusika tumeacha.
Nitumai tumewataja wahusika wote.
Naam. Naam.
Na kuna mtazamaji atauliza kama wakati wa kufafanua wahusika pale unaruhusiwa kuwataja pengine wahusika kama vile mamake aliyeuawa, mamake Abigail. Kuna umuhimu wa kuwataja pale, na kama watakuwa na sifa zao zitakuwa zipi kwa mfano?
Sasa mara nyingi ni vizuri tu kujua, kwa sababu huwezi jua utaini utakuwa vipi.
Naam.
Lakini ajue tu kwamba huyo mhusika mamake Abigail, kando na kumshughulikia kama mhusika, unaweza mtaja wakati unataja hoja zako na kueleza hoja zako. Kwa mfano unaposema kwamba, kwa mfano kwamba mamake kunradhi, mkewe Suluhu, mkewe Suluhu ni msiri, unaweza sema kwamba anaweka siri ya kifo cha mamake Abigail, utakuwa umetaja huyo mhusika. Na mkewe Suluhu ana jina, lakini ni mkewe tu Suluhu. Kwa hivyo unafaa ujue tu kama mhusika anaitwa mkewe Suluhu, na ile barua yote ambayo iliandikwa pale ni muhimu. Labda tu kabla hatujamaliza masuala ya kiujumla ambayo mwanafunzi anafaa kujua na itamsaidia pengine katika kujiandaa katika mitihani. Vitu vya kimsingi katika hadithi hii, sisi kama wachambuzi, kitu ambacho tumeona, jambo la kwanza, kuna utathmini umuhimu wa matumizi ya barua. Barua ipo ndefu sana iliyoandikwa na mkewe Suluhu kwenda kwake Suluhu. Na katika barua ile tunapata vitu vingi.
Barua hii ndiyo inatufichulia maisha ya Suluhu ya pale awali. Barua hii ndiyo inatueleza kwamba ndoa ya Suluhu na mkewe ilikuwa vipi. Ni barua hii inatueleza Suluhu na mkewe walianzia wapi, na Suluhu kabla hajapata wana ubunge alikuwa anaishi vipi. Ni barua hii inayotueleza jinsi huyu Suluhu ametelekeza familia yake. Ni katika barua hii tunapata jinsi ambavyo Suluhu anavyowatumia wanafunzi wa vyuo vikuu hasa wasichana katika kujikidhi na kufanya anasa. Ni katika barua hii tunaelewa kwamba Suluhu ni muuaji. Ni katika barua hii vile vile tunapata kwamba Suluhu hatekelezi maendeleo kwa sababu analipa deni ya siasa aliyochukua. Ni katika barua hii ambayo tunapata kwamba pesa nyingi ambazo Suluhu anatumia katika anasa na ni pesa za wananchi. Ni katika barua hii ambayo tunapata kwamba kuna siri fulani imefichwa kuhusu ufanisi wa Suluhu na namna Suluhu alivyokuwa mbunge. Kwa hivyo tathmini umuhimu wa barua yake mkewe Suluhu kwake Suluhu katika kukuza mandhari na vile vile wahusika na vile vile maudhui katika hadithi Kifo cha Suluhu.
Hadithi
Akikuuliza hivyo mtahini, rejelea wahusika, rejelea mandhari, na mwisho kabisa urejelee nini? Maudhui tofauti tofauti. Lakini katika kurejelea maudhui kwako, rejelea maudhui tu yale ambayo yanajitokeza katika barua peke yake.
barua
Yaani kupitia barua hii tunapata nini? Ni kazi rahisi tu, lakini wanafunzi wakipata maswali kama haya wanatatizika tu. Ni nini tunaelewa kuhusu barua? Kutokana na barua hii tunapata nini? Hivyo tu utakuwa umejibu. Ni nini wewe unajua ama unasikia? Kabla hujasoma barua katika kazi hii ya mwandishi Dominic, ni nini haukuwa unajua? Na baada ya kusoma barua hii ni nini ulielewa?
ni kipi umekia?
Kile ambacho ulielewa pale sasa ndio tunataka utuambie kama tathmini ya umuhimu wa barua hii. Naam.
Tumalizie lako la mwisho mwalimu, maanake muda wetu unatamatika.
Langu la mwisho ni kwamba kwa mara ya kwanza, na ningependa kushukuru sana wahariri na waandishi, wale watu ambao waliandika hadithi zote zile ambazo zipo katika hadithi Mapambazuko ya Machweo, walifanya kazi nzuri sana, na mimi si rahisi ni msifu mtu.
Naam.
Walifanya kazi nzuri sana, hadithi zote zile kuanzia hadithi ya kwanza hadi hadithi ya 13, na vile vile shirika la KICD kuteua kitabu hiki na kupiga msasa hadithi ambazo zipo pale na kuidhinisha hizi hadithi ziwepo pale. Nadhani walifanya kazi nzuri sana. Mwanafunzi, wakati unasoma hadithi zote zile 13, chukua hadithi moja kama riwaya. Soma kama unaosoma riwaya. Chukua kama hadithi ambayo unasoma ni kitabu kivyake. Kisha baada ya kusoma ichambue tu unavyochambua kitabu kimoja. Kama leo hii Kifo cha Suluhu, chambua Kifo cha Suluhu kama mtu ambaye anachambua riwaya yote kama Chozi la Heri au vile vile Nguu za Jadi. Kisha wakati unasoma, epuka miongozo kila wakati. Soma kitabu, soma hadithi. Baada ya kusoma hadithi, elewa, kisha tathmini hiyo hadithi kwa njia yako wewe mwenyewe. Kisha jaribu ujitungie maswali katika uchambuzi wako. Nadhani ukifanya hivyo utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuelewa kazi hii ya Kifo cha Suluhu na vile vile hadithi nyingine zote ambazo zipo. Kutoka kwangu sina la ziada hadi weekend kesho. Kwa wale wanafunzi na vile vile walimu ambao wangependa kunifikia, nambari zangu za simu ni 0712 366 932, 0712 366 932. Barua pepe oderowitbrian@gmail.com. Katika mitandao yote ya kijamii utanipata kwenye Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube na majina yale yale Brian Witkins. Kutoka kwangu sina la ziada hadi weekend kesho. Tukutane hapa hapa.
Asante mtazamaji, makala safi zaidi. Tumekuwa hapa kuanzia saa 4 kamili hadi sasa hivi takriban dakika 5 baada ya saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Asante sana waelekezi wetu Hiran Mogaisi ambaye baadaye alimpisha julikana kama Kelvin Kibet kuhakikisha kwamba mtazamaji unapata kila tukio hapa. Kwa niaba basi ya mwelekezi ama waelekezi wetu Mwalimu Witkins katika awamu ya kwanza, Mwalimu Kaka Fredi, mwenzangu John Kabaka mwasilishaji mwenza kidogo leo kashikika, lakini wikendi kesho atakuwa papa hapa. Hadi basi wakati huo, kwaheri mtazamaji.